Naam, hivi sasa nataka tuelekee huko Nakuru ili tuweze kupata kauli ya Daktari Florence Keya ambaye anazungumza na Ivan Zasiba. Yeye ni mwanamke na ni daktari ambaye anawasaidia watoto ambao wamepitia changamoto kama hizi ama dhuluma kama hizi. Asiba.
Yes, shukran sana vile ulivyosema, huyu ni daktari na pia tutamuita pia ni sawa kumuita mwanaharakati wa masala ya watoto, hasa akipigania haki za watoto iwe wasichana au wavulana. Lakini leo tukijikita tu kwa mada ni kwamba akizungumzia masala yanayoathiri watoto wasichana, hasa wale ambao wamenajisiwa au kufanyiwa vitendo vya kiunyama na aidha pengine mtu leo wa kifamilia au mtu pengine anayemjua kwa karibu. Na moja kwa moja tunajiunga tu na Florence Keya ambaye ni mwanaharakati ambaye amekuwa katika shughuli hii zaidi ya miaka 5 akiweza kutetea watoto. Na tafadhali tu ukianza tu kwa kujitambulisha, tuambie pengine umekuwa ukifanya kazi hii kwa miaka mingapi na motisha kwako hutoa wapi?
Hii kazi nimeifanya kwa muda wa tuseme nikihesabu ni miaka 5, lakini najua nimefanya kwa muda usiotambulika kwa sababu nilianza kitambo.
Hebu tuambie pengine kazi yako ni ipi, ni nini unafanya hasa hapo pengine kwa kuwasaidia watoto hao?
Mimi na rescue watoto, especially wasichana, lakini wote pia wa vijana ambao wamepitia dhulma ya kijinsia, kimapenzi, wenye wamekuwa sexually abused yani. And then na offer, nawapatia temporary shelter, nawapeleka shuleni, nawasaidia kupata matibabu, kupata pia mambo na counseling ama maonini ya mafikira, na pia tu kuwa nao, kuwaangalia. Yeah.
Hebu tuambie kufikia sasa hivi unao wangapi wale ambao wako chini yako, au tangu uanze katika kazi hii umeweza kuwasaidia kaa wangapi kufikia sasa hivi?
Tangia nianze hii kazi nafikiri zaidi ya watoto 300 wamepita kwa hii mkono yangu, lakini kwa leo tunavyoongea niko na 24, 25 hapo. So ni wengi, na kuna wale ambao siwezi kusaidia kwa sababu saa zingine mikono zangu huwa zimejaa. Yeah.
Huwa unawapata vipi? Pengine unapowapata unawapata wapi? Shule, tuseme ile hali ya kuweza kuwa nao ile kirasmi, ni njia zipi unapitia kuhakikisha kwamba umekuwa nao wako katika hali nzuri?
Hao watoto wanapatikana kila pahali. Mwanzo wanapatikana shuleni, labda wamekuwa identified na mwalimu, wanapatikana kutoka kwa ofisi ya watoto, police station, niko na kesi zingine za wale ambao wako na kesi kotini, na wengine tu kutoka mtaani huku na huku. Napata wale wahudumu wa mtaani wakipata kesi kama hiyo wananiita, wanasema kuja tuokoe huyu hapa amepitia hii.
Na hebu tuambie pengine changamoto zipi unazipitia kama mwanaharakati wa kuhakikisha kwamba watoto hawa wako katika hali nzuri, na pia uweze tu kutuambia unapompata ni vipi unahakikisha kwamba asije akakumbuka katika na akaweza kukumbuka yale aliyopita aliyompata.
Oh, changamoto ni mingi, changamoto ni mingi. Hata nikitaka kusema hapa sitamaliza, kwa sababu tukiangalia sana nchi yetu saizi watu ni kuongea na kusema hizi vitendo ni mbaya zinafanyika, na kweli zinafanyika. Ni nini tunafanya? Hakuna kitu inafanyika, kwa sababu mtoto ukishamrescue, ukikuja na yeye anahitaji kupewa matibabu. Serikali inafaa kumpatia matibabu, lakini unapata sisi ambao ni watu raia tunaenda mpaka kwa mfuko wetu kupatia huyu mtoto matibabu. Tunafaa kumpatia psychology ile asifikirie sana, ile counseling iko very expensive na lazima utafute counselor, kwa sababu counselor wako wachache. Kwanza wa serikali wako wachache kabisa, huwezi pata hivi hivi. Huyu mtoto anahitaji kwenda shule, kwa sababu mtoto akishapitia dhulma maisha yake ni kama huwa imekatika. Sasa ni kama tena anataka kujianza tena afresh. So saa zingine anataka tena kurudi shule, anataka kupata hiyo matibabu, kupata chakula, kupata mahali pa kujificha ili apate ile kukua secure ile. Lakini sasa unapata hizo zote mara mingi sana mashirika ndio inafanya, sio serikali sana sana.
La mwisho kwako, hebu niambie unafikiria mwito kwako ni upi kwa serikali, ukisema kwamba pengine serikali haifanyi itoshavyo kuhakikisha kwamba watoto wale wameweza kupewa mazingira mazuri na kuweza kuangaliwa maslahi yao kikamilifu?
Mimi naomba hivi, serikali iwache kuongea sana, na iwache kutegemea watu kama sisi sana.
Wacha kwa sababu najua kila mtoto kwa hii nchi ako na ile kiwango yake ambayo serikali inafaa kumwangalia. Wacha waangalie hao watoto. Na pia kama kesi imepatikana ya mtu amedhulumu mtoto, wacha tufuatilie, kwa sababu hizi kesi haziendangi pahali. Na ndio maana tunapata kila siku, kila kukicha ni kwa TV ukiangalia, kwa redio ukisikia, kwa gazeti ni mtoto amenajisiwa, mtoto amenajisiwa, na inaisha hivyo. Ingine inakuja ile imeisha. Kwa nini tusifuatilie hata kesi mbili tu, tushike watu tuweke ndani, justice ifanyike?
Na pengine tuambie, umeijiuliza au umeifanya uchunguzi ukapata kujua ni hasa ni nini kinachochangia mtu akambaka mtoto mchanga yule mtu wa ukoo wake? Ni nini unafikiria msukumo unatoka wapi?
Watu ni wagonjwa. Ile inaitwa kwa Kiingereza mental health. Watu ni wagonjwa. So kwa sababu saa zingine unapata kitu unashindwa kwa nini imefanyika hivyo. Tunaona watu ni wazima lakini ndani ya akili zao wako ni wagonjwa.
Hebu msukumo kupata wapi kutoka kwa kazi hii? Kila uchao, kila unapoamuka unafikiria ni wapi mtoto anaweza kuwa amenajisiwa, amedhulumiwa. Msukumo wako kutoka wapi hasa?
Naweza sema saa zingine mtu amkangi akafanya kitu. Kuna ile kitu umepitia inakufanya saa zingine uamke ufanye hiyo kitu. Hivyo tu ndio naweza sema.
Kwa hiyo pengine
Yeah.
vile mlivyosikia, huyo tu ni mwanaharakati ambaye amekuwa akipambana na hali hii ya kuhakikisha kwamba mtoto msichana asije akadhulumiwa na yule ambaye amedhulumiwa. Ni vipi anaweza kusaidika kuhakikisha kwamba ameweza ile unyanyapaa imeweza kumtoka akilini na akawa na maisha ya kawaida kama mwingine.